Tagusana na hali halisi ya elimu humu nchini.
Kweli.
Si leo si jana, tumeweza kuyaona hatihati ambazo zipo. Labda nianze na wewe Bwana Onunda. Hivi sasa tukizungumzia hatihati ya ufadhili wa masomo, inamaanisha nini katika taifa hili na katika kuendeleza elimu?
Asante sana Joash. Kwa kusema ukweli, sekta ya elimu imekumbwa sana na tatizo mengi sana.
Ndio.
Kuanzia kiwango cha elimu ya msingi, elimu ya sekondari na hata katika vyuo vyetu vikuu kuna changamoto sana. Sio tu mgao kuchelewa kufikia shule zetu za umma, lakini pia kuwa kuna ule kutojitolea kwa washikadau katika hii sekta kuhakikisha ya kwamba mambo yanaenda vizuri. Ukiangalia jana kulikuwa na shida University of Nairobi, for example, students were rioting because marks are not coming out in good time. So unapata ya kwamba si sekta tu ya si sekondari tu, si elimu ya msingi tu kuna shida. Shida iko kwa sekta yote ya elimu katika nchi yetu. Na inabidi washikadau wote kuanzia serikali yetu kuu iangalie mambo yakuwe sawa, tuhakikishe ya kwamba pesa zile zinatolewa kusupport elimu katika viwango vyote viwe ya kutosha, sababu mgao huo haitoshi. Unajua, komiti ya Daktari Kilemi Mwiria alisema ya kwamba katika sekondari inafaa kila mwanafunzi apate kiwango cha shilingi 22,000. Lakini tunapata ya kwamba kiwango hicho kimepunguzwa. Watoto wanapata elfu
16.
16,900. Na hiyo haitoshi. Sasa walimu wako shuleni na hawana pesa ya kutosha kuendeleza mambo ya elimu.
Bila shaka.
So shida iko na inafaa itatuliwe na serikali yetu na washikadau wote katika sekta ya elimu.
Naam, asante sana Daktari Onunda kwa kauli hiyo ya kutufungulia kipindi. Mwalimu Suleiman, hivi sasa tukizungumzia hali halisi shuleni, najua umeweza kutagusana na wazazi shuleni kutoka pale Kaharu Girls na vile vile juma lililopita tumeona usimamizi wa KUPPET, chama
Naam. Naam. Naam.